Yatapita na yana mwisho ndio wimbo maarufu wanaotumia mashabiki wa klabu ya Simba kusahau maumivu ya kuondoka kwa mamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Sio kwa kupenda, bali wanajitahidi kuishi hivyo. Tutazoea bila yeye ndiyo majibu bora kabisa kutoka kwa wanasimba juu ya kuondoka kwa Chama. Chama ameondoka, ndiyo maneno ya chuki na hasira wala hayana msaada tena. Simba na Chama hayakuwa mapatano ya milele, bali yalikuwa makubaliano ya kimkataba, na mkataba una mwisho wake. Hata wakati Simba wanamchukua, wapo walioteseka mwamba kuondoka. Kinachoumiza mashabiki wa Simba sio Chama kuondoka, bali kwa nini ajiunge na Yanga? Ndipo maumivu yalipo. Ukiwa mtu wa soka unapaswa kukumbuka mambo kadhaa. Mashabiki wa Barcelona hawakuhitaji Lionel Messi kuondoka, lakini aliondoka na maisha yakaendelea. Mashabiki wa Chelsea hawakutaka kabisa Eden Hazard aondoke Chelsea kwenda Real Madrid, bali aliondoka na maisha yakaendelea. Wakati Cristiano Ronaldo anaondoka Real Madrid, ni kama mashabiki wake waliona wamefanyiwa ukatili wa karne, lakini akaondoka na bado Real Madrid ni klabu tishio duniani. Ishu ni uhakika. Ndiyo, mashabiki wa Simba kinachowatesa ni kukosa uhakika wa kuweza kupata mbadala sahihi wa Chama. Ndiyo maana hawakauki kuona kama ni ndoto namna ambavyo sakata limetokea. Enyi mashabiki wa Simba, Chama ameikuta Simba, ilikuwa lazima aiache na yeye kuondoka. Chama ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine, alikuwepo kufanya kazi tu. Vipi akipata ofisi ambayo itamsaidia kufikia malengo yake asiende? Jibu ni hapana. Hata wewe ungeondoka pale tu ambapo ungehisi umepata ofisi bora kuliko ya sasa. Haya maumivu ambayo mnayapata hii leo mashabiki wa Simba, ndiyo mashabiki wa Yanga walipitia wakati mnamrudisha Ibrahimu Ajibu, au wakati ambao mnamsajili Bernard Morrison. Hakuna cha ajabu zaidi ya kuweza kumtakia kila lenye heri mwamba wa Lusaka. Simba ilikuwepo kabla ya Chama. Hilo ndilo jambo muhimu mashabiki wa Simba wanapaswa kukumbuka. Toeni nafasi ya kizazi cha Chama kujivunia Chama kupitia ndani ya Simba. Acheni manunguniko. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV.